Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita unbeaten, yani pasipo kuweza kupoteza mchezo hata mmoja, hawakiweza kushikilia rekodi hiyo. Pia wana rekodi nyingine ya kucheza mechi 39 pasipo kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo rekodi inazidi kuandikwa na klabu ya Young African. Wameweza kupita ile rekodi ambayo Azam FC waliwahi kuiweka ya kucheza mechi 38 pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo Yanga wenyewe wamevuka hiyo rekodi na kuandika rekodi nyingine. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Yanga msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara umeweza kuanza na umeanza kwa kasi ya 4G, ukiweza kushuhudia Yanga akishika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku Simba akiwa nafasi ya kwanza, lakini tofauti yake ni magoli tu, lakini pointi ni zile zile, kwamba kanzu ya zamani lakini kibagalashia ni kile kile kile, hakuna cha kubadilisha wala cha kuweza kuongeza. Sasa unafahamu kwamba usajili wa ligi kuu ya Tanzania bara bado unaendelea na ni mpaka pale siku ya tarehe 31, bado siku 10 tu kuweza kushuhudia dirisha la usajili kiweza kufungwa na kusubiri dirisha lile lijalo, dirisha dogo la usajili panapo majaliwa ya mwezi Disemba. Sasa Yanga wameweza kuingia kwenye rada tena nyingine za wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa hivi ni bampa to bampa, jino kwa jino, utakapopataka wenzako na wenyewe unaambiwa tayari walikuwa wameshaweza kupatolea macho. Swala lilikuwa ni kwamba tu maelewano ya kuweza kufikia muafaka. Unaambiwa baada ya Simba Sport Club kuweza kuonesha nia ya wazi kuweza kumtaka kiungo mkabaji wa klabu ya kule Nigeria Rivers United, MORICE CHUKWU. Unazungumzia MORICE CHUKWU, moja kati ya majina ambayo mwanzoni mwa wiki hii yalianza kutajwa sana kuhusiana na MORICE CHUKWU kuweza kuingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. MORICE CHUKWU ana umri wa miaka 27. Unaona bana, unaambiwa ujio wake ndani ya wekundu wa Msimbazi ilikuwa kwenda kuchukua nafasi ya Victor Akpan, lakini inavyodaiwa kwamba tayari mabosi wa Young African wameweza kufanya mapinduzi, kuweza kupindua meza kibabe. Unaona bana, unaambiwa MORICE CHUKWU anaenda kwa wananchi. Hii ni taarifa ambayo imekuwa ikiibuka ghafla kusikia kwamba MORICE CHUKWU sio tena kule wekundu wa Msimbazi kama ilivyokuwa awali, ambapo unaambiwa kwamba ujio wake ulikuwa unamfanya Nigeria mwingine Victor Akpan kupelekwa kwa mkopo na MORICE CHUKWU kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa Engineer Hersi kupitia ile kamati yake ya usajili wameona kwamba huyu ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa katika pande za katikati pale. Unafahamu kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki mashindano makubwa kabisa klabu bingwa barani Afrika, hivyo wanahitaji wachezaji wenye uzoefu wa kutosha na mashindano haya. Kumbuka Rivers United ni klabu ambayo iliweza Kumuondosha klabu ya Young African hatua ya awali msimu uliopita baada ya kuweza kumpiga nje ndani kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wanaimani kwamba mchezaji huyu ana experience, yani uzoefu wa kutosha na mechi kubwa, kwa hiyo itakuwa ni faida kwao kuweza kumtumia katika mashindano ya kimataifa. Huenda kwenye ligi kuu ya Tanzania bara usiweze kumuona kwa sababu idadi ya wachezaji tayari ishaweza kukamilika, lakini huenda usajili wake ukawa ni usajili wa kimataifa, yani kutumika katika michezo ya kimataifa zaidi, kama ilivyo kwa Yacouba Songne ambaye bado yupo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, lakini yeye ni kwa ajili ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo Yanga unaambiwa wameweza kuifanyia umafia klabu ya Simba ambayo ilikuwa tayari wameshaweza kuweka dodo kabisa kuweza kulichukua, lakini mwewe akaja akapita nalo kwa mwendo wa kasi ya 4G. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa bumper to bumper, utakachokitaka wenzako tayari wameshaweza kukipata, walikuwa tu wamekaa kimya. Huu ni mwendo wa usajili wa kimya kimya ndio unakoelekea ili kuweza kufanikisha dili lako. Ukiliongea watu wanalitizama, kama wana uwezo wa kulifikia basi wanavunja mfuko, yani wanavunja benki na kuweza kumpata mchezaji huyo. Weka maoni yako, unadhani mchezaji huyo atawasaidia klabu ya Young African?